Kufika nasi katika ziara hapa shambani, shamba la KNCU Lerongo. Lakini kitu ambacho tumekiona hapa ni cha ovyo. Ni cha ovyo kwa sababu shamba hili serikali iliwapa ushirika ili waweze kuzalisha. Ushirika wakampa mwekezaji aweze kuzalisha. Sasa kama shamba likiwa katika hali hii halizalishi, hakuna maana yoyote ya kuwa na mwekezaji wa aina hiyo kwenye shamba hili. Lakini pia KNCU kama hawezi kuchukua hatua, hakuna maana yoyote wao kuwa na shamba hili. Hebu fikiria kama mashamba yote nchini yangekuwa na hali kama hii, tungekuwa tuna maana yote kuwa na mashamba katika taifa letu? Hatuna maana. Ekari 541 hazizalishi na ardhi yenye ubora kiasi hiki, lazima tutachukua hatua. Hatua ya kwanza ambayo sasa serikali ya wilaya tunaichukua, moja, mwekezaji aliyokuwepo shambani ambaye ameendelea kuhujumu ushirika kwa muda mrefu anayedaiwa zaidi ya milioni 233, TAKUKURU mkamateni, atuambie fedha hizi anazilipa lini na azilipe. Hilo la kwanza. Mchukue hatua mara moja kuanzia leo. TAKUKURU si upo? Jambo la pili, KNCU tuwape siku 45 ziwatoshe kufanya maamuzi ya kutafuta na kutangaza kwamba shamba liko wazi, tupate mwekezaji mwenye kuleta tija kwenye shamba hili na kwa uchumi wa wananchi wetu wa Siha na taifa letu. Niwatake KNCU kuanzia Jumatatu ya tarehe 6 wahakikishe kwamba wanatoa matangazo ya kwamba shamba liko wazi, wanatafuta mwekezaji kwa kuzingatia taratibu za kisheria na za ushirika ili tuweze kupata mwekezaji mara moja kwenye shamba hili. Nje ya hapo, tutapendekeza matumizi mengine ya shamba hili. Halmashauri inaweza ikawasaidia wananchi wake, bora wakalimu wananchi na wakapata mazao tukazalisha. Fikiria muda wote huu shamba liko limekuwa machaka, limekuwa kwa pori. Hii ni shamba kwa ajili ya kilimo. Mmeiona kahawa inatia huzuni, hakuna matunzo, hakuna uzalishaji. Ukitazama shamba hili na ukifanya mahesabu, ilipaswa mwaka huu tuwe tunavuna zaidi ya tani 2000. Sasa ukifanya hesabu ya tani 2000 mara kilo 1000 kwa tani unapata kilo ngapi? Unapata kilo ngapi? Tani 2000 mara 1000 unapata ngapi? Zidisha mara bei ya kahawa, unaona umeweza fedha kiasi gani? Kwa hiyo mambo ambayo yametokea hapa kwa sababu shamba lizalishi, moja, wafanyakazi waliokuweko hapa ajira yao imepotea, zaidi ya wafanyakazi 100. Tunataka tutengeneze ajira, lakini wako watu wanatuhujumu tusipate ajira ya watu wetu. Hiyo hatuwezi kukubaliana nayo. Lakini la pili, kama tukizalisha, wale watalipwa mishahara, watalipwa posho, serikali itapata kodi yake, lakini tutauza kahawa yetu nje ya nchi, tutapata fedha kigeni. Lakini tatu, tunaweza kuwa na halmashauri ikapata mapato yake. Mkurugenzi anaweza kuelezea kwamba nini wanakipoteza kwenye eneo hili kama haliwezi kuzalisha. Kwa hiyo niwatake KNCU mkazingatie hayo, na hatutegemei tena kumwona mtu anaanza kuwa kikwazo kwenye mashamba haya ya ushirika ya KNCU kuanzia leo. Tukiona mtu anafanya ya hovyo, tunachukua hatua dhidi yake. Serikali ipo makini na tunahitaji shamba hili lizalishe kikamilifu.